Mamlaka yetu ina dhamana ya kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi wanaoishi katika jiji la Mbeya, lakini pia na mji mdogo wa Mbalizi. Katika kutekeleza dhamana kuu hii ambayo tumepewa na serikali, tuna kazi ya kuzalisha maji na kuyasambaza kwa wananchi ili kuhakikisha kwamba inapofika 2025 basi wananchi wetu wanaoishi katika miji yetu waweze kupata huduma ya maji kwa zaidi ya 95%. Ili kuweza kufikia lengo hili la serikali, ni lazima tuendelee kubuni na kujenga miradi mbalimbali ili kuweza kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji. Kwa sasa hivi mamlaka yetu inazalisha maji lita milioni 71 kwa siku, lakini mahitaji ya wananchi wetu katika miji niliyoitaja ni lita milioni 90 kwa siku. Kwa hiyo tunaendelea kusanifu na kubuni miradi mbalimbali ikiwemo mradi huu wa Itagano Mwansekwa ambao tunaendelea kuujenga, pamoja na kwamba mpaka sasa hivi umeshaanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi. Mradi huu unaenda kutuongezea uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 2 kwa siku na hivyo kuwahudumia wananchi wa kata zetu tatu, kata ya Mwansekwa, kata ya Iganzo na kata ya Ilemi. Niwaombe wananchi kwa kutambua kwamba maji haya yanatoka katika vyanzo vya maji ambavyo vimetunzwa vizuri, tuweze kushirikiana kama ilivyo kauli mbiu ya Mwenge wetu wa Uhuru mwaka 2024 kuhakikisha kwamba tunalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji ili vyanzo hivi viendelee kutuhudumia kwa uendelevu. Sisi kama Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya tunatambua kwamba wananchi wanatakiwa wapate huduma hii iliyotukuka ili waweze kushiriki katika shughuli nyingine za kijamii, lakini pia na shughuli nyingine za kisiasa. Tunatambua kwamba mwaka huu tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Wananchi waweze kufanya hili jukumu kwa uhakika, wanatakiwa wawe wanapata huduma za kijamii ambazo ni bora. Kwa hiyo sisi tunalifanya hilo ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanatulia na wanashiriki kama ilivyo kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru 2024 katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba wananchi wa kata hizo nilizozitaja, kwa sababu huduma imeshaanza kupatikana, wafike mamlaka na sisi pia tutawafikia ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kujiunga katika huduma hii ambayo imepatikana. Tuendelee vile vile kupeana taarifa, hususani taarifa zinazohusu kwa swala zima la kulinda na kutunza miundombinu ya maji, na pale ambapo inabainika kwamba kuna wananchi ambao wanahujumu miundombinu ya maji, basi tuendelee kupeana taarifa, lengo likiwa lile lile la kuhakikisha kwamba huduma ya maji ambayo imepatikana kwa gharama kubwa basi inaendelea kuwepo na inaendelea kuwepo na kuhudumia kizazi cha sasa na cha baadaye. Asanteni sana kwa kunisikiliza.